Istiqama tuko furahani, ndo maana tumesimama na shidi kughani. Tunawapongeza sana wana wa Kojani, yenu mapokezi mema tumeyabaini.
Hongereni Kojani, mji unaopendeza, zenu tamaduni bado.
Katika kisiwa cha Kojani kuna wanafunzi wengi ambao wanatoka katika taasisi ya Istiqama, wanafunzi ambao kwa sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeipokea tayari wamemaliza mitihani yao, na hapa katika viwanja hivi vya Kojani Makaani tuko nao. Tumswalie Mtume. Sasa hii ni neema ndugu zanguni, na ni msingi ambao tunakuwa tunajiwekea. Tusiangalie tu masuala ya sakula, lakini vile vile tuangalie na tutangulize kile ambacho itakuwa ni bora zaidi kuliko kile ambacho tunakiacha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walal akhiratu khairu walal akhiratu khairu walal akhiratu khairu laka minal ula. Kwa hiyo cha baadaye ni bora kuliko hichi ambacho unakifanya. Tulio wengi sana tunawekeza zaidi katika upande wa dunia, lakini tujue kwamba haya maisha ya dunia ni maisha ambayo yana mwanzo na mwisho tu, lakini kuna safari ambayo ina mwanzo, unaanzia tu, lakini hii haimalizi. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba tunajiandaa katika hii safari ambayo hii ni safari muhimu kwa kila kiumbe ambacho kimehulukiwa. Haijalishi kwamba ni binadamu, haijalishi kwamba ni ndege, haijalishi kwamba ni mnyama, lakini chochote ambacho kimeumbwa itafika siku kitaondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hiyo naomba tutambue ndugu zanguni hili. Tukushukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa nasaha zako, na sisi pia tunakuahidi kwamba tutazifuatilia. Ndugu alikwa na viongozi pamoja na watuma salamu wa Radio Sauti ya Istiqama, kwa sasa tunakwenda kusikiliza burudani ya anashidi, burudani halali ya anashidi kutoka kwao vijana wa Safa Kids, ambayo hii ni maalum kwa ajili ya Radio Sauti ya Istiqama. Lakini wakati tukiwa tunajiandaa na hilo, niwakumbushe kwamba tunazo fomu ambazo mwanachama anaweza kuchukua ili naye aweze kuwa sahihi, aweze
Kusudi kuwaombea juhudi.